Yule pale amesema tukamwangalia Loleza.
Wewe hizo ndo kazi zako, acha uongo na wewe.
Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize.
Kwa nini sasa ulikuwa unachukua ile
Sasa bila kukukimbiza mimi ungerudisha pikipiki ile.
Kwa nini ulikuwa unachukua ile pikipiki?
Wewe ndio ulikuwa unaendesha? Wewe ulikuwa unaipeleka wapi?
Kwani ni ya kwako?
Wewe pikipiki umeifungua, umeitoa loki. Si umetoa loki ya pikipiki?
Unaenda Loleza huku ndo Loleza.
Ametoa yeye.
Alikuwa anaendesha nani?
Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Ndio maana muulizeni
Nieleze sasa umetokea wapi? Umetoka wapi?
Ulikuwa unaipeleka
Hela kwenye mfuko huu hapa.
Ulikuwa unaipeleka wapi ndugu yangu?
Kwenye koti.
Sawa, ulikuwa unaipeleka wapi? Ndio, ulikuwa unaipeleka wapi?
Mimi ni mtu wa Uyole, tumekuja huku sisi.
Tunakuuliza pikipiki, ulikuwa unapeleka wapi pikipiki?
Kama kurekodiwa.
Kwenye eneo la ofisi hapa. Kwa ikabidi nirudi sasa kumuuliza kijana wangu, labda kuna mtu kampa funguo pikipiki anaitumia. Nikamwambia bwana Shabani, umempa funguo? Kwa Shabani akati anatoka ofisini kuja kuangalia na yule bwana naye pikipiki na anashuka nayo chini. Kwa ikabidi mimi nimwahi, nikamwambia bwana, pikipiki hiyo unaenda nayo wapi? Hakutoa majibu yote, kiasi kwamba akashuka nayo barabarani akaanza kukimbia kuelekea njia ya Isanga. Kwa nilichoamua kukifanya mimi ni kutoa gari tu haraka nianze kumkimbiza. Kwa nilianza kukimbiza naye barabarani mpaka njia ya Isanga. Mpaka njia ya Isanga nimemblock, bahati mbaya akawa ameingia kwenye vichochoro, lakini nashukuru hapa katikati kwa kuna watu, nikamwambia jamani, huyo kaiba pikipiki, kwa hiyo naomba mtuzuie. Kwa walipoingia vichochoroni, tunashukuru wananchi wakawa wametoa msaada mkubwa na msaada mzuri.
Nilikuwa nimetoka wilayani kwenye kikao cha maafisa TEHAMA wa wilaya. Sasa nimetoka kule nikawa nimepita ofisini hapa sasa hivi kuja kuangalia kazi namna inavyoenda. Nikawa nimepaki pikipiki maeneo yale pale kuingia ofisini. Sasa bosi wangu Mashango akawa ndo anatoka ofisini anakuta wamejitwisha pikipiki ndo anaondoka, ndo naita hapo mwizi mwizi, yeye anakimbia anaenda Chunya, ndo nikasimamisha bodaboda imenipa msaada. Tumekimbizia, ameitupa pikipiki mtoni, ndo nimeichukua nimefanikiwa kufika nayo hapa.
Pikipiki ndio ipo.
Nilikuwa nimeloki, amekata waya hizi hapa. Amekata waya hizi hapa, nilikuwa nimeiloki usukani kabisa.
Uyole na mtu asiofahamika. Baada ya sasa tuko kwenye kueleza kutafuta pikipiki. Unaona? Siko peke yangu ni ambapo tumekuja kutafuta pikipiki. Nashangaa nimeshuka hapo jamaa anasimamishwa pale. Alikuwa anafukuzwa. Unaona? Nauliza shida nini, anasema ni mwizi pikipiki. Kwa ni watu ambao wanaturudisha nyuma. Mimi sitawahi kutokea, yaani haijawahi kutokea mimi kumfagilia mtu kama huyu. Kwa design kama hii hapa. Ni watu ambao wanatusikitisha sana. Tunachukua mikopo kutafuta pikipiki, kutafuta riziki.
Wewe mwizi bwana.
Sasa
Siwezi. Yaani sisi ni watu wa Uyole, tumekuja huku kutafuta Siku ya jana kuamkia leo.
Wakati unaifungua pale ulikuwa unaipeleka
EBN.
Wewe si ndio umeiwasha umeendesha?